Swala la pembejeo, kuhakikisha pembejeo za kilimo zinapatikana kwa wakati, kwa bei nzuri, na ziwe ni pembejeo zinazoendana na mahitaji ya udongo wetu. Kwa hiyo basi ina maana kwamba kukiwa na upungufu wa mbegu, kukiwa na upungufu wa mbolea, au zikiwa ni feki au kwa namna yoyote ile, ni wizara hii itaulizwa. Kwa hiyo moja ya eneo ambalo lazima tujipange sawa sawa, mwaka huu tumejitahidi kwa kiwango kikubwa, na kwa kweli mimi niseme mwaka huu tumejitahidi. Palitaka kutokea dosari kidogo kwenye mbolea hasa ya urea, idumu kama takriban kwa wiki moja, lakini tukawa tumechukua hatua. Kwa hiyo ni eneo ambalo lazima tujipange sawa sawa kwenye pembejeo. Hiyo ndio priority namba moja kama tunaposimamia kilimo. Lazima tuhakikishe mipango iko thabiti. Eneo lingine ambalo tumepewa ni kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani mazao yetu kabla ya kuyauza. Kwa hiyo ina maana viwanda vinavyohusiana na kuongeza thamani, yani processing industries, tunatakiwa kuzisimamia. Lakini ni eneo ambalo tumekuwa na upungufu mkubwa sana na lipo kwenye instrument ya waziri. Sasa mimi nimekuwa nikiwauliza wenzangu, viwanda vingapi kwenye hili zao, viwanda vingapi kwenye hili? Na moja ya watu ambao wameniangusha, ambao sasa itabidi waniambie vizuri, ni kwenye pamba. Tunahitaji viwanda vya nguo, tunahitaji viwanda vya nyuzi, ili angalau tutengeneze soko la ndani, badala ya kwamba nchi yetu tuendelee kununua mitumba na kuuza pamba ikiwa iko kwenye hali iliyopo. Nataka pamba hii ikiwezekana tutengeneze viwanda vya kwetu, na naamini tukikalisha vichwa chini hilo linawezekana. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo tumeona kwamba ni lazima tuliwekee mkakati wa kutosha na tuhakikishe kwamba kwa kweli tunalisimamia pasavyo. Eneo lingine ambalo tunasimamia ni swala la vyuo vya mafunzo pamoja na vituo vya utafiti. Ni eneo ambalo nalo lazima tuliwekee mkazo sana. Bila mafunzo, bila tafiti hakuna kilimo. Kilimo kinategemea tafiti. Tafiti ndio zitaleta ugunduzi, iwe ni teknolojia, iwe ni mbegu, iwe ni nini. Hiyo ndio tutakuja kufikia mahali ambapo tunaweza tukaboresha kilimo vizuri kabisa. Eneo lingine ambalo ni swala ambalo tumepewa na ambalo ni changamoto kubwa na litakuletea shida. Manake wanasema sometimes ukiwa huko kwingine huko unaweza ukasifiwa, lakini itafika mahali ambapo panatakiwa kufanya kazi. Ni kwenye eneo la umwagiliaji. Wewe jana ni shahidi, umesikia tumepigwa nondo pale. Na amesema amekuteua ili misumari ikakuchome. Sasa hapo tutafanyeje ili kuongeza eneo la umwagiliaji? Ni eneo ambalo inabidi tukae pamoja tuliangalie namna tunavyoweza kufanya katika hilo eneo. Ni eneo ambalo ni muhimu sana, lazima tukalifanyia kazi. Eneo ambalo lingine ambalo tunalisimamia ni ushirika. Lakini wamejitahidi, lakini bado tuna kazi kubwa sana ya kujenga ushirika imara. Ni eneo ambalo linatupa shida. Eneo lingine ambalo ni la kwetu, na hili katibu mkuu tutafanyaje sijui, ni namna ya kusimamia maafisa ugani. Lakini kumbe hapo katikati mimi nilikuwa naamini hivyo. Sasa hivi tumeletewa, kumbe marekebisho ya sheria yalishafanyika hapo katikati mwaka 2006, yanaonyesha kwamba wataalamu wote walioko kwenye TAMISEMI wanawajibika kwenye wizara zinazohusika, wizara za kisekta. Na wizara za kisekta zimepewa majukumu ya kuandalia budget. Maana kama maafisa ugani hawana pikipiki huko au hawana usafiri au hawana vitendea kazi, ni sisi tunawajibika. Lakini tutapata wapi? Hilo ni swala ambalo inabidi tukae chini. La pili, lazima tutengeneze ile mfumo wa utathmini ya utendaji kazi wa maafisa ugani. Hilo ni eneo ambalo bado hatujalifanyia vizuri na lazima tulifanyie kazi. Lakini la tatu ambao nayo ni kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunatoa miongozo, kanuni na miongozo ya kubadilisha kilimo cha Tanzania kutoka kwenye kilimo cha kujikimu kwenda kwenye kilimo cha Kibiashara. Hili ni eneo ambalo tumepewa kwamba lazima tuhakikishe kwa kweli yote haya yanakamilika. Sasa nikiri kabisa kwamba kwa kweli imekuwa ni kazi, na ni kazi kubwa ambayo sijui tunafanyaje, lakini lazima tuhakikishe kwa kweli tunakamilisha. Eneo la mwisho ambalo ni la wizara, kusimamia asasi zote zinazofanya kazi kwenye nini jamani? Kwenye kilimo. Sasa hili tulikuwa hatuna hata takwimu wala hatujui wanawekeza kiasi gani. Na one of the challenges tunatakiwa kuijibu, wanasema kwamba serikali inatakiwa kutenga kwenye bajeti ya taifa, tunatakiwa kutenga asilimia ngapi? Asilimia 10 kwa mujibu wa azimio la Maputo na Abuja. Tunatakiwa kutenga 10% kwenda kwenye kilimo. Lakini hii 10% sisi kwa sababu huwa haifiki, huwa tuna majibu kwamba hela nyingi ziko kwenye sekta binafsi. Maanake watu wote wanawekeza huko, lakini hatujui kiasi gani. Na kuna wawekezaji wengine huko sekta binafsi, mashirika, NGO na nini. We have to know exactly nani amewekeza, amewekeza nini, anafanya nini, ili tuweze kumonitor. Hapo tutakuwa tumefanya kazi yetu.